Unaangalia TVE mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Kilimo Kwanza. Kipindi hiki mtazamaji kinakupa fursa mbalimbali zinazohusiana na sekta ya kilimo, lakini pia sekta ambazo zinasaidia au kuchangia mafanikio ya kilimo na wakulima wenyewe. Hapa nazungumzia viwanda, uchukuzi na hata biashara za mazao yatokanayo na kilimo, ikiwemo pia pembejeo. Mtazamaji, Tanzania imekuwa ni kiungo muhimu kwa nchi zisizokuwa na bandari katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Bandari zake za Dar es Salaam, Tanga na Mtwara zimekuwa ni mlango muhimu wa bidhaa na biashara kwa nchi za Zambia, Zimbabwe, DRC, Malawi, Burundi, Rwanda na hata Uganda. Hivi karibuni nikiwa nchi za Falme za Kiarabu pale Dubai, ambapo nilipata bahati ya kutembelea bandari tatu za Dubai, nilifanikiwa kushuhudia mazao ya kilimo na ufugaji kama matikiti maji, vitunguu, nyanya, mchicha, viazi na hata kondoo yakishushwa katika bandari moja ya Dubai kutoka Somalia. Na hali hii, mtazamaji, ilinifanya niwakumbuke wakulima wenzangu hapa nchini Tanzania. Nikajiuliza maswali mengi, maswali kadhaa kwamba mbona na sisi tunavyo vyote hivi? Kwani tunakwama wapi kuvisafirisha? Kichwani mwangu nikajawa na mawazo mengi sana kuhusiana na bandari zetu, na hapa leo naomba basi uniruhusu niangazie eneo hili. Mtazamaji, ripoti ya kituo cha utafiti cha Repoa ya mwaka 2008 inaeleza kwamba sekta ya uchukuzi Tanzania inaweza kuchangia sehemu kubwa ya uchumi wa Tanzania kuliko sehemu yoyote endapo itawekezwa kikamilifu. Kwamba inaweza kuchangia kuliko sekta za utalii, madini na kilimo. Ni sekta yenye uwezo wa kuchangia zaidi kuliko sekta yoyote hapa nchini. Na hili liko wazi. Bila shaka ukweli huu unatokana na sababu kubwa tatu. Kwanza ni hoja ya Benki ya Dunia kwamba Tanzania ni lango la Afrika kutokana na nafasi yake jiografia, kwa maana ya one of global gateway. Lakini pili ni kutokana na ukweli kwamba zaidi ya asilimia 90 ya biashara duniani zinafanyika kupitia bahari kwa mujibu wa World Economic Forum report ya mwaka 2018. Na tatu, asilimia 90 ya biashara nchini Tanzania inapita bandari ya Dar es Salaam, na hii ni kwa mujibu wa World Bank mwaka 2013. Na ndio maana mtazamaji, nitaanza kwa kujadili nafasi ya bandari na nini kifanyike. Wakati huo tunachagiza na sisi wakulima mazao yetu yaweze kupitia bandari. Ungana nami Scholastica Mazula, na hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza. Mtazamaji, matumizi ya akili ni uwezo wa kubadilisha maliasili kuwa mali, kwamba faida yoyote tuliyopewa na Mungu kwa maana ya maliasili haiwezi kubadilisha maisha yetu bila kutumia akili kugeuza maliasili kuwa ni mali. Pengine ndio sababu katika mataifa 13 makubwa zaidi kiuchumi duniani, asilimia 62 ya utajiri wao inatokana na ubora wa rasilimali watu kwa maana ya human capital. Asilimia 25 inatokana na ufanisi wa taasisi na asilimia 5 tu inatokana na mali asili kwa mujibu wa Oxford Review Volume 1 ya mwaka 2014. Huu ndio msingi wa hoja ya kwa nini tunahitaji maamuzi ya kimapinduzi ili kubadilisha nafasi yetu kijiografia kuwa utajiri kwa taifa letu. Kama taifa, mtazamaji, tunastahili zaidi kutoka kwenye bandari kulinganisha na tunachokipata hivi sasa. Hivyo maamuzi makubwa kuwa na bandari kubwa kutosha nafasi yetu kijiografia pamoja na mapinduzi makubwa kufanya bandari yenye ufanisi sio uamuzi wa kuendelea kusubiri, na tunatakiwa tuanze sasa. Kumekuwa na mikakati na hatua nyingi zimechukuliwa kuanzia awamu ya 3 mpaka ya 5 chini ya viongozi tofauti tofauti ili kufanikisha mapinduzi ya bandari. Hata hivyo, mtazamaji, ni ukweli usiopingika kwamba bado kuna mengi ya kufanya Na pengine kwa uzoefu wa awamu zilizopita, awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inasimama nafasi muhimu kufanikisha hili kwa ukubwa wake. Nasema bado kwa sababu wakati Tanzania ikiwa nchi ambayo inapakana na nchi nyingi zinazotegemea bandari ya Dar es Salaam, bado bandari yetu hii imeendelea kuwa ndogo kwa umbali kulinganisha na washindani wetu kama bandari ya Mombasa. Takwimu za mwaka 2021 zinaonyesha kwamba wakati bandari ya Mombasa ilipitisha mzigo wa zaidi ya tani milioni 34, bandari ya Dar es Salaam ilipitisha mzigo wa takriban tani milioni 17. Hii ni kusema kwamba bandari ya Mombasa isiyo kwenye nafasi nzuri kulinganisha na ya kwetu inapitisha mzigo mkubwa zaidi ya bandari yetu. Katika taarifa yake, mkurugenzi wa bandari Bwana Placidus Mbossa aliyoitoa kwa wahariri wa vyombo vya habari mwezi Oktoba mwaka huu 2022 pale Bagamoyo, alisema kwamba mamlaka ya bandari inao mpango kabambe wa mwaka 2022 hadi 2045 ili kuhakikisha tunakuwa na bandari kubwa na bora zaidi katika ukanda huu. Kama nimemwelewa sawasawa, mkurugenzi huyu ana maana kwamba mpango huo kabambe unazungumzia ukanda wa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo bandari kubwa kuliko zote ni Durban iliyopo nchini Afrika Kusini.
Kinachokosekana ni kujua dimandi kubwa ya matumizi ya bandari, na ndio moja kati ya vitu ambavyo katika activity tunaifanya hapa tunawajulisha kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa kutumia bandari. Mtu yupo tayari kuleta meli Tanzania, lakini meli inahitaji draft, inahitaji kina cha mita 17. Maana yake ni kwamba sisi miundombinu yetu haiwezi kupokea meli ya namna hiyo. Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na bandari ambayo ina kina cha mita 17. Lakini kwa Bagamoyo mnajua baada ya nje ya bandari kuna eneo kubwa sana ambapo linaweza likatengenezwa special economic zone. Kwa bandari ya Dar es Salaam kama mnavyofahamu, baada ya bandari kuna barabara na ni mji umezunguka bandari. Sasa eneo kama special economic zone ni eneo ambalo mzigo unakuja bandarini, labda ni raw materials zinapelekwa katika hilo eneo tengefu la kiuchumi kabla ya kulipiwa kodi. Kunakuwa kuna viwanda kule. Vile viwanda vinatengeneza bidhaa, zikivuka kuingia Kariakoo zinalipa kodi, lakini zinaweza zikarudishwa bandarini zikapelekwa katika nchi nyingine, labda kama ni Msumbiji au ni nchi nyingine. Hilo unaweza ukaliachieve kwa kuwa na bandari ambayo ina eneo kubwa zaidi. Lakini nikirudi katika swali la kwanza kwamba kwa hiyo labda niseme kwamba umuhimu wa kuwa na bandari ya Bagamoyo bado upo, kwa sababu uwezo wa bandari huwa unaisha, kwamba ikifika tani milioni 25 ile bandari haiwezi tena kufanya kazi kwa faida, kwa sababu hutaweza kutoa mzigo, hutaweza kuingiza mzigo. Labda tunaweza tukawatafutia kwamba muweze kujua kwamba panapokuwa na meli kama tatu tu za container pale, mzigo unaingia, mzigo unatoka, inakuwa ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi kama kutengeneza eneo ambalo tumelichukua eneo la EPZA, lakini kuna maeneo mengine tunahitaji kuyachukua. Lengo ni kwamba badala ya kuingiza mzigo na kuutolea mzigo bandarini, sasa bandari itakuwa ni eneo la kushikilia mzigo muda mchache tu wakati unasubiri kupanda kwenye meli au umeshushwa, lakini tutakuwa tunautoa tunaupeleka eneo jingine kabisa ambapo mzigo unaingia na kutoka. Hizi logistics zote hizi zina gharama, na hizi gharama utazifactor in kwenye bidhaa ya mwisho ambayo anatumia yule mlaji. Kwa hiyo huhitaji kuwa na bandari ambayo inakuwa ina gharama hizo, kwa sababu wenzako hawana hizo gharama. Na ukumbuke bandari inaweza ikavutia mzigo kama utakuwa hauna hizo gharama kubwa. Ukiwa na gharama kubwa, then mzigo utaenda kwenye bandari ya mwenzako. Lakini vile vile bandari inahitaji viwanda ili iweze kufanya kazi vizuri. Lakini vile vile hata ukuaji wa uchumi ambao kama tunao Tanzania, uchumi unakuwa sana sasa hivi. Kwa hiyo kuna shughuli nyingi, viwanda vinajengwa, bidhaa zinakuja, lakini kuna bidhaa ambazo zinasafirishwa. Lakini nikija katika swali la kwanza kuhusu bandari ya Bagamoyo, kwa mpango wetu kama nilivyosema kwamba uwezo wa bandari ya Dar es Salaam unafika kikomo, na sisi tunaamini kwamba unatakiwa utangulize uwezo kabla ya demand. Sasa hivi demand iko mbele kushinda uwezo. Kwa hiyo tunaamini kwamba kupitia bandari ya Bagamoyo tukianza mapema, whether tutaanza serikali au wataanza watu binafsi, lakini tunaamini kwamba tunahitaji ili tuweze kuhudumia wateja ambao tunao tayari ni wengi. Lakini pia tuliongea hapo nyuma kwamba kusema kwamba serikali itaanza, tumeanza kufanya upembuzi yakinifu ili tuweze kujua tutakavyoijenga.
Kama mnavyofahamu kwamba sasa hivi tutaanza na component ya bandari peke yake. Kwa hiyo sio swala la kuwa kwamba kuna sijui ni dola bilioni 10 kama ambavyo inasema. Swala la dola bilioni 10 lilikuwa ni kipindi ambacho mradi ulikuwa kuna negotiations za sehemu za awali zile ambazo zilifikia mwisho kama ambavyo ilishasemwa na waziri katika sekta yetu. Kwa sasa hivi tunachokifanya ni kuhakikisha bandari inajengwa. Sasa kama haujapatana na mwekezaji, huwezi kumsubiri mwekezaji aje akujengea wakati wewe una demand kubwa, kwa sababu hauna bandari, unaua uchumi wako. Kwa hiyo tukasema kwamba basi sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tutaweka katika mipango yetu kwamba kuhakikisha kwamba mwakani at least tunaanza kuchimba na kujenga gati moja au gati mbili. Hiyo itatusaidia kupunguza demand kubwa ya matumizi ya bandari ambayo ipo katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini tunasema kwamba kwa nini tunajenga Dar es Salaam? Kwani tuna bandari ya Tanga, tuna Mtwara, tuna Dar es Salaam, kwa nini Bagamoyo? Lakini cha kwanza cha kukielewa ni kwamba hizo bandari zilikuwepo zote, kwamba kuna Tanga, kuna Dar es Salaam na Bagamoyo. Kwa hiyo ni rahisi zaidi mzigo ambao utaenda kaskazini au mzigo utaenda labda kama nchi kama Uganda ukapitia bandari ya Tanga ikiwa imeboreshwa na ikiwa na miundombinu ambayo inaunganisha na nchi kama Uganda. Lakini vile vile kwa Dar es Salaam hapa kuna reli kama Tazara, SGR inatokea hapa. Kwa hiyo na ni rahisi kuiunganisha hiyo reli na bandari ya Bagamoyo kuliko kuiunganisha na bandari ya Tanga. Lakini kwa Mtwara pia ile ni corridor nyingine. Kwa hizi bandari zilipo kote zinahudumia watu wake. Kwa hiyo upo umuhimu wa kuwa na bandari zote hizo kwa sababu tunalo eneo kubwa zaidi.
Huu ni mpango mzuri ukitekelezwa, mtazamaji. Nasema ukitekelezwa kwa sababu hatujawahi kuwa maskini katika kupanga. Changamoto ya muda mrefu ipo kwenye kuamua na kutenda, hasa katika mambo magumu kama haya ambayo kwa kiasi kikubwa yanatoa ushindani dhidi ya nchi zingine na hivyo ujasusi mwingi kuhusika kukabiliana na hata kufikia maamuzi na kutenda. Kwenye ulimwengu wa kibiashara hii leo, washindani duniani wanatumia njia nyingine nyingi tu mpya na ambazo hazikuzoeleka wala sio za kawaida kukabili washindani hao. Nchi nyingi zenye nafasi ya bandari zinaendelea na mikakati ya kujizatiti zaidi. Mikakati hiyo ni pamoja na namna ya kujijenga kiushindani ili kuvuta mzigo kutoka bandari washindani. Na moja ya ripoti ya uchambuzi kuhusiana na namna ya kuboresha bandari ya Durban, Afrika Kusini, kwa jina la Is Durban Port Expansion Really Necessary? Katika uchambuzi huo wa mwaka 2013, pamoja na mambo mengine, walichambua nafasi ya kila mshindani wa Durban mwaka 2013 na kukadiria nafasi yake miaka 20 ijayo, kwa maana ya mwaka 2033. Hiki ni kipindi cha Kilimo Kwanza, mtazamaji unaangalia TVE, na leo tumeamua kuiangalia sekta ya bandari ambayo kwa namna moja ama nyingine ina mchango katika sekta ya kilimo. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, lengo la bandari ya Durban ni kufikia uwezo wa tani milioni 341 kutoka uwezo wa tani milioni 105 ambao ni sawa na ongezeko la zaidi ya asilimia 300, wakati bandari ya Dar es Salaam, mtazamaji, ikikadiriwa kuongezeka kutoka uwezo wa tani takribani milioni 21 mpaka tani milioni 31.5 ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 50. Haya ni makadirio yao. Mombasa ilikadiriwa kuongezeka ama kuongeza uwezo wake kutoka tani milioni 25.2 mpaka tani milioni 55.2 ambao ni sawa na ongezeko la zaidi ya asilimia 200, huku Bagamoyo ambapo kwa wakati huo, mtazamaji, mwaka 2013 walionyesha uwezo wake ni sawa na hakuna kabisa, kwa maana ya insignificant, ilikadiriwa kuwa mwaka 2033 itakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa tani milioni 52.5 au zaidi ya uwezo wa hata bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna tija. Haya yalikuwa ni makadirio yao mwaka 2013 wakati mjadala wa ujenzi wa bandari ya Bagamoyo ulikuwa ndo kwanza umepamba moto. Aidha, ripoti hiyo ilionyesha kuwa mbali na bandari hizo, washindani wengine wa Durban na uwezo wao kufikia mwaka 2033 ni Beira Msumbiji, ambayo ilikadiriwa kuzalisha kuwa na tani milioni 15.7, Maputo Msumbiji milioni 10.5, Port Louis Mauritius tani milioni 35.5 na Walvis Bay Namibia tani milioni 27.6. Haya yalikuwa ni makadirio ya kufikia mwaka 2033. Naam, tunazo changamoto mtazamaji, ili kuhakikisha nafasi yetu katika ushindani huu, kwamba wakati sasa bandari ya Durban mwaka 2021 ikipitisha shehena ya tani zaidi ya milioni 79 na Mombasa zaidi ya tani milioni 34, Tanzania bado ilibaki ikipitisha shehena ya tani milioni 17 tu. Kama ambavyo Afrika Kusini iliweza kukadiria miaka 20 kutoka mwaka 2013 kufikia mwaka 2033, ndivyo hivyo hivyo inahitajika hata kwetu sisi kufanya intelijensia hiyo, kukadiria bandari washindani wetu ndani ya mpango kabambe ambao aliuzungumzia mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania 2022 hadi 2045, ili na sisi bandari ya Dar es Salaam leo ifikie uwezo wa Durban, inahitaji kuongeza uwezo wa takribani mara 4. Zinahitajika juhudi za pamoja. Kama mwaka 2033 Durban ilikadiriwa kuwa na uwezo wa zaidi ya tani milioni 341, huku Tanzania, Bagamoyo na Dar es Salaam kwa ujumla ikiwa na jumla ya tani milioni 84, maana yake ni kwamba lazima kuongeza uwezo sasa kwa takribani mara 5 ya uwezo wetu ili kufikia miaka hiyo tuweze kufikia ndoto ya kuwa bandari kinara katika ukanda wa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara. Ukitazama kwa jicho la kawaida, kuifanya Tanzania kufikia ndoto hiyo kubwa ni wazo linaloonekana haliwezekani. Ndio maana inahitajika mawazo yasiyo ya kawaida kufanikisha hilo kuanzia sasa. Leo bandari ya Dar es Salaam imeondoka kwenye jinamizi la karibu miongo miwili, wengi hatukutegemea, ambalo lilikuwa moja ya visiki kwa ufanisi wa bandari hiyo. Hapa nazungumzia mkataba wa TICS, mkataba wa miaka takriban 20 kuanzia mwaka 2002 chini ya awamu ya tatu. Kama nchi tumepoteza pakubwa sana kupitia mkataba huo. Nakumbuka mwaka 2013 katika ripoti yake Benki ya Dunia ya Opening the Gate, How the Port of Dar es Salaam Can Transform Tanzania, walifanya tafiti kuhusu ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam, ambapo pamoja na mambo mengine ilibainika hasara kubwa ambazo ni matokeo ya kiufanisi katika usimamizi na uendeshaji. Ilibainika kwamba nchi jirani zinazotumia bandari hii zilikuwa zikipoteza zaidi ya dola milioni 830 ambayo ni sawa na trilioni 2, huku Tanzania yenyewe ikipoteza mapato ya zaidi ya dola bilioni 1.8 ambayo ni sawa na shilingi trilioni 4 kutokana na ufanisi duni wa TICS. Naam, tunahitaji kufanya mapinduzi ya bandari kwa faida ya Tanzania na nchi jirani. Nchi kwa mfano za Malawi, Zambia, DRC, Rwanda, Burundi, Zambia na Uganda, wote hawa wanaweza kutumia bandari ya Dar es Salaam kwa kiasi kikubwa zaidi ya sasa. Baada ya mkataba wa TICS kumalizika, hii ni fursa ya kuingia mkataba mkubwa kwa maslahi mapana ili kufanya upanuzi wa bandari sanjari na uendeshaji kuifanya kuwa ya ushindani katika ukanda huu. Hivyo yapo mengi ya kuzingatia kufikia bandari ya ndoto yetu. Inahitaji mtaji na teknolojia kubwa kufikia malengo makubwa. Ni ngumu kutekeleza kwa kutumia kodi zetu. Ni ushauri tu kwamba kutekeleza miradi mikubwa kama hii kwa njia ya PPP ili kupunguza presha ya kutumia makusanyo ya serikali kwenye miradi mikubwa ambayo matokeo yake ni baada ya muda mrefu. Huo ndo uzoefu wa nchi nyingi duniani zilizofanya mapinduzi makubwa ya bandari zao, mfano Dubai ambao nimebahatika kuitembelea, lakini pia India, Singapore, ambako serikali inaweza ikaingia makubaliano na nchi au kampuni kubwa duniani ambazo zimefanikiwa katika mapinduzi ya bandari. Kwa kuhitimisha makala yetu wiki hii, mtazamaji, ni vyema tukajikumbusha kwamba tumebahatika kuwa na ukanda mrefu wa bandari ya Hindi wa zaidi ya kilomita 1340 ambao unatoa fursa ya kuwa na bandari zaidi ya moja, na ambapo tunaweza kuendeleza bandari ya Dar es Salaam, tukajenga bandari kubwa Bagamoyo, Tanga na hata Mtwara. Na kimsingi, mtazamaji, hivi ndivyo walivyofanya wenzetu Dubai huko, ambayo ina bandari tatu zilizo karibu. Nazungumzia bandari ya Jebel Ali, Mina Rashid na Al Hamriya chini ya DP World, ambazo zote zinafanya kazi kwa kushirikiana. Bandari hizi zinasafirisha kontena si chini ya milioni 22 Kwa mwaka. Hii ni fursa ambayo ikifunguka vizuri, wakulima huku na sisi mazao yetu yataanza kupenya taratibu, yakienda yakiwa fresh kama matikiti maji na mazao mengine kadha wa kadha. Yote inawezekana, bandari yetu inatosha kuendesha uchumi, tunahitaji maamuzi ya kimapinduzi. Mimi ni Scholastica Mazula kwa wiki hii, mtazamaji, ni kushukuru sana kutoka hapa kwenye kipindi cha Kilimo Kwanza. Kwa niaba ya Omar Juma, director wa kipindi hiki OJ, ni kushukuru na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu hapa TVE. Kwa sasa, asante.